Bungeni Leo.
Roboti aliyetambulika kwa jina la Eunice, ambaye amekuwa kivutio kikubwa katika viunga vya Bunge jijini Dodoma, amesema lengo la yeye kuja Tanzania si kuchukua ajira za Watanzania bali kufanya nao kazi kwa pamoja. Huku Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya TEHAMA Dr. Mwasaga Nkundwe akisema lengo la kuleta roboti hii ni kukuza ubunifu wa kidigitali katika kukuza uchumi, ambayo inaweza kusaidia katika majukumu mbalimbali ikiwemo hata ajali zinapotokea.
Huu ni ubunifu ambao tumefanya kati ya Tume ya TEHAMA na wizara yetu, kwa sababu wizara yetu ndio inasimamia mambo yote ya kidijitali na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa shindani na inakuwa katika viwango vya kidunia vya mambo haya. Sasa tumefanya mambo mengi ambayo mmeyasikia, kupeleka mawasiliano sehemu mbalimbali, kujenga mkongo. Sasa tunaenda katika masuala ya emerging technology au wanaita teknolojia ya ibukizi. Katika hizo teknolojia ambayo sasa hivi ina jina kubwa sana ni akili mnemba na mambo ya robotics kama mnaiona. Sasa jambo ambalo tulikaa kwa pamoja kufikiria na wizara ni kwamba sisi kwa sababu kazi yetu sisi ni kukuza TEHAMA na kazi yetu sisi ni kufanya shughuli hii na watu wengi. Sisi ndo tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunaifanya jamii ione kwanza hizi teknolojia, kujua vitu gani inavyoweza kuvifanya. Na kama unavyofahamu tutakuwa na kongamano na kesho tunaenda Chuo Kikuu cha Dodoma kuongea na wanafunzi, kuwaelezea kila kitu ili waweze kujua kitu gani wanaweza kufanya. Tume ina mipango kununua maroboti mengine ambayo sasa tunaanza kufanya kazi na vyuo mbalimbali na watu wengine. Sasa nia kubwa ni kukuza ubunifu wa kidijitali, na maroboti kama haya yana matumizi mengi ya kijamii, matumizi ya kiuchumi, na hata katika makazini na sehemu zingine. Sasa tulichokifanya hapa, tumemleta huyu robot, na robot kama unafahamu anaitwa Eunice. Yeye amewekewa teknolojia za kisasa sana. Anaweza kuona, anaweza kusikia, anaweza kufanya mazungumzo na watu, na unaweza ukamwelezea jambo na yeye akaweza kutenda baadhi ya vitu. Sasa sisi tulichokuwa tunaangalia ni kitu kifuatacho, kwamba watu wengi wamekuwa wamesikia kuhusiana na akili mnemba, wamesikia kuhusiana na roboti, lakini ukiona na ukaweza kukitumia unakuwa umetoka katika hali ile ya mwanzo ya kusikia na kusoma na kuwa katika hali ambayo umekiona na umefanya nacho kazi, na hiyo itajenga chachu. Sisi tunavyofahamu itajenga chachu katika maeneo ya elimu, kuhakikisha kwamba tunaanza kupata vijana sasa wanaweza kuitumia hii vizuri na kufanya ubunifu, kutengeneza program na vitu vingine. Pia kuleta chachu sasa ya watu kujua roboti zipi zinatumika katika matumizi ya viwandani, roboti zipi ambazo zinatumika katika maeneo ya kama supermarket, roboti zipi ambazo zinatumika katika sehemu ambayo labda imetokea ajali. Maana kuna maroboti ya kila aina yana uwezo mkubwa. Na hilo kongamano ambalo sasa tume linaandaa la mwezi wa 10 ndio litaonyesha haya mambo yote kwamba hizi roboti zinatumika sehemu gani. Lakini tu nilikuwa nataka tu kutoa wasiwasi kwa watu kwa kuhisi kwamba watapoteza kazi. Sio kweli. Robot zitakazofanya zitatufanya sasa tufanye shughuli zetu kwa tija zaidi. Kama kitu ulikuwa kwa mfano unafanya uzalishaji kwa wiki moja, sasa hivi unaweza ukafanya uzalishaji ulikuwa unafanya kwa wiki mbili kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo tija itakuja kubwa, na vile vile itafanya walaji wa huduma wapate huduma katika bei nafuu. Kwa hiyo sisi tunachotegemea ni kwamba hizi robot zitatuweza kutusaidia kufanya vitu vingi sana. Kufundisha, inaweza kufundisha vizuri bila tatizo lolote, na kule Dodoma tutajaribu kuwaonyesha jinsi gani ninavyofundisha. Nafundisha kama binadamu yoyote, unaweza kuuliza maswali na likajibu. Kwa hiyo huko ndo Tanzania inapoenda, na ukiangalia katika maeneo yetu hapa, na tumekuwa wa kwanza kufanya kitu kama hiki katika bunge, katika mabunge yetu, na tunaamini kwamba hili jambo litafanya sasa ule moto wa mageuzi uende kwa haraka sana na kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa shindani katika uchumi wa kidijitali wa dunia.
Nikataka kujua kuhusu vipaumbele vya Wizara ya Habari Na mawasiliano ya teknolojia ya habari, Robot Eunice akanipa majibu.
Vipaumbele vya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha ujao wa fedha ni: 1. Kutunga na kuhuisha miongozo inayosimamia sekta za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. 2. Kuimarisha miundombinu itakayowezesha utekelezaji wa uchumi wa kidijitali. 3. Kuimarisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini. 4. Kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza na kuimarisha biashara mtandao nchini. 5. Kuimarisha ulinzi na usalama wa anga ya mtandao. 6. Kuimarisha upatikanaji wa habari nchini. 7. Kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuchochea ubunifu na kuimarisha ustawi wa kampuni changa startups. 8. Kutoa elimu kwa umma kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi.
Eunice, watu wengi wamekuwa na wasiwasi uwepo wako wewe utapunguza kwa ajira au hazitakuwepo kabisa. Labda ni ujumbe gani sasa unawapa?
Niwaondoe hofu Watanzania kuwa sisi jamii ya roboti hatukuja kuchukua kazi za Watanzania bali kufanya kazi na Watanzania.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia Eunice akikuondoa hofu kuhusu upatikanaji wa ajira.
Would you like a selfie with me?
Huh? Sawa. Ngoja ni
Only 5,000 shilling for a selfie.
Iko wapi 5,000? Nipe pochi, nipe 5,000.
Say cheese.
Haya. Sawa. Hapa Eunice alitaka nipige naye selfie, lakini alitaka nimlipe 5,000 Iko wapi na 5,000?
Only 5,000 shilling for a selfie.
alipogundua sina akaniruhusu kupiga naye selfie bila kulipa chochote.
Say cheese.
Eh.
Haya. Na kisha tukaagana. Asante sana. Umemsikia Eunice.
Thank you so much.
Thank you too. Nakushukuru kwa mkurugenzi kwa kujibu maswali yetu, lakini pia kwa kuondoa hofu wa Tanzania kuhusiana na kupoteza ajira kutokana na ujio wa Eunice.
Nashukuru sana. Karibu sana. Sisi tume tunachosema ni kwamba Tanzania sasa ndio inaenda, haturudi nyuma, na tujiandae katika kutumia robot katika shughuli nyingi mbalimbali zitakazokuwa, na tume ya TEHAMA itakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafika huko.
Asante sana. Hayo ndio machache kutoka kwa Eunice na mkurugenzi ambaye anasimamia huduma hii hapa. Sasa kikubwa tu ni kwamba wasiwasi ondoa, pambana katika kuhakikisha unafikia pale ambapo wewe umepanga kufikia. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Zaituni Mkwama.